Karibu. Leo ni siku nyingine tunazungumza michezo na hii leo nimepata nafasi ya kuzungumza na miongoni mwa wachambuzi wakubwa hapa nchini Tanzania, Juma Ayo. Lengo hasa ni kwenda kuzungumza naye kuhusiana na michuano mikubwa, michuano ya CHAN ambayo inaendelea hapa nchini Tanzania, tukiwa pia ni wenyeji. Katika mechi tatu ambazo Stars tumecheza, tumevuna alama 9 tukiruhusu goli moja pekee. Machache ama mengi yote tutakwenda kuzungumza naye hapa, ikiwemo ni pamoja na kikosi ambacho kilitoka awali. Baadhi ya mashabiki walionyesha kuikatia tamaa Stars mapema, lakini imekuwa ndivyo sivyo, kwa maana mpaka sasa Stars anaongoza katika kundi B. Mimi ni Umu Mdoe, hii ni Manara TV, karibu. Ebana Juma, mambo vipi?
Mambo mazuri kabisa.
Shwari?
Niko vizuri kabisa.
Uko poa?
Namshukuru Mungu niko vizuri, nimefurahi kukuona na naamini Manara TV mnachapa kazi.
Ah, kabisa.
Hongereni sana.
Si unajua tumetumwa hela.
Kabisa kabisa. Kazi iendelee. Niambie.
Ah, kabisa kabisa. Bwana, mimi nimekuja leo hapa, nataka tuzungumze kuhusiana na timu yetu ya taifa, Taifa Stars, kwenye mechi tatu katika kundi B, michuano ya CHAN, alama 9, goli moja pekee la kufungwa, magoli 5 ya kufunga. Awali wakati kikosi kinatoka, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii watu walionekana kukatia tamaa kikosi, wakimbeza Hemedi Suleiman Morocco kwamba ameita wachezaji wa kawaida mno. Lakini wale wachezaji wa kawaida mno ndio ambao mpaka sasa wanaliongozesha kundi B, timu ya taifa, Taifa Stars. Kwako tuanzie hapo, mtazamo wako kwa kile ambacho kinaendelea kwenye timu ya Stars.
Yeah, so mimi pia sikuwa sehemu ya watu ambao walimbeza kwa sababu naifahamu vizuri national team, nafahamu uzuri uwezo wa mwalimu Morocco, lakini pia ukiangalia kwenye ligi yetu namna ambavyo tumekuwa tukicheza ligi yetu ukiachana na ubora wa wachezaji wa kigeni, kuna vitu unaviona kwa wachezaji wetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na matumaini, though sikuwa nafikiri kama tutakusanya alama zote 9 mpaka sasa, lakini sikuwa na wasiwasi kwamba timu haitofanya vizuri.
9.
Niliangalia timu ambayo ilishiriki COSAFA, nikaangalia timu yetu ambayo ilicheza dhidi ya Morocco, tukafungwa kwa shida. Tena kwenye set pieces za kukuwepo na open play ambayo sisi timu yetu ya Tanzania ilifungwa. Na hiyo ni Morocco ambayo imesheheni wachezaji wanaocheza mpaka nje wakina Hakimi. Na ukiangalia kwenye timu yetu ambayo ilicheza na Morocco tulikuwa na wachezaji watatu tu ambao wanacheza nje. Miroshi, Msuva na Mnoga. Unaona? Na ukiangalia waliobaki wote ni hawa hawa ambao wanacheza leo kwenye CHAN. Tulivyokwenda kwenye COSAFA tukabaki na akacheza mmoja tu ambaye ni Msuva. Waliobaki wote ni hawa hawa. Sasa unaona ni timu ambayo ilikuwa tayari imeshakaa muda mrefu kwa pamoja, timu ambayo ilikuwa ina uwezo wa kushindana na wachezaji wengi wanaocheza nje, wakatengeneza kujiamini na hiyo experience ambayo leo tunaiona. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba kwenye CHAN ambapo sasa tunarudi kutumia wachezaji wa ndani, hatutakuwa na gap ya kwamba nani leo hayupo, tulikuwa tunatumia nafasi hii ni mchezaji wa nje. Wengi ni hawa hawa, lakini ukikompare na mataifa mengine ambayo yamekuwa yakifanya vizuri kwenye African football, lakini wakiwa wana depend zaidi kwa wachezaji wanaocheza nje. Kwa kwangu mimi matokeo yaliyopatikana mpaka sasa inawezekana ikawa ni surprise, kwa maana hatujafungwa magoli mengi, hatujapoteza mchezo, tumekusanya alama 9, lakini mimi ni mmoja wa watu ambao waliamini tutafanya vizuri kwenye mashindano, haijalishi tutakusanya alama ngapi, lakini niliamini timu yetu itavuka kwenye hatua ya makundi kutokana na ubora wa timu ambayo tuko nayo. Kwa hiyo selection ya mwalimu Morocco inawezekana ikawa na changamoto, haiwezi kuwa full, ina changamoto chache, lakini timu yetu inacheza kwa pamoja. Ile teamwork unaiona. Hakuna timu haijitafuti. Timu ikaweka kambi pia kule Karatu. Nilipata nafasi ya kuwepo kwenye kambi ya Karatu, nikaona timu inavyocheza, nikamwambia kiongozi mmoja wa TFF, nikamwambia timu inakwenda kufanya vizuri. Na leo unaona tuna alama 9, mechi ya Jumamosi tukishinda tunakuwa na alama 12. 100% ya kufuzu kutoka makundi kwenda kwenye hatua ya robo finali haiwezi kuwa jambo dogo. Na hiyo sasa itakuwa inatoa picha kwamba tuna uwezo wa kuvuka robo, tuna uwezo wa kufika nusu, tuna uwezo wa kufika na finali.
Hapo hapo kwenye fainali, Hemedi Suleiman Morocco alinukuliwa akisema kwamba msimu huu kwenye michuano ya CHAN anataka kuweka historia, kombe libaki hapa Tanzania. Kauli hiyo pia wapo watu ambao walibeza wakiamini kwamba Stars haiwezi kufika huko, lakini mpaka sasa njia ama tunaona mwelekeo wa kufika kwenye hatua hiyo muhimu ya fainali.
Bado unajua ukishavuka hatua makundi unaingia kwenye knockout stage. Hii ni hatua ngumu kuliko hatua ya makundi, kwa sababu hatua ya makundi unaweza ukapoteza mechi moja ukawa bado una mechi tatu za kucheza. Hapo unacheza mechi moja tu knockout stage. Kwa hiyo ina depends na siku hiyo plan imekwenda namna gani, approach imekubalika namna gani, lakini unacheza na nani. Kwa hiyo ukijua pia kucheza knockout stage vizuri, unaweza ukawa na nafasi nafuu ya kuvuka. Lakini knockout stage nitaangalia tunacheza na timu gani. Tukiongoza kundi, manake tunaweza tukacheza na, kama sijakosea, ni kundi la Zanzibar pale.
Either Sudan kama wanafuzu ama wanafuzu mabingwa watetezi Senegal ambao tulicheza nao pia kule Karatu kwenye mechi ya kirafiki kwa wapiga.
Tukawapiga.
Kwa hiyo ita depends na hapo. Mkisonga mbele kama magiant wa Afrika bado wapo ambao pia lazima tukubali. Timu kama Morocco wamekuwa na ubora, wamefungwa na Kenya, lakini wana timu nzuri kwa sababu ya foundation ambao wameweka kwenye soka lao. Kenya wenyewe wanaweza kafuzu, ni wazuri. Ukienda kwenye kundi kwenye nchi ya Uganda unaona namna ambavyo kuna taifa kama la South Africa wako vizuri. Waganda wenyewe wamebadilika baada ya mechi ya kwanza kupoteza. Kwa hiyo hii hatua inayofuata inakuwa ngumu zaidi kwa sababu sio tu ni ngumu kwa sababu ya knockout stage, hatua hiyo inakuwa ngumu kwa sababu ya aina ya opponent ambao tunaweza tukakutana nao. Kuna ambao wanatuzidi mpaka kwenye ranking, kuna ambao wanatuzidi kwenye ligi zao. Unaona, East Africa, Tanzania ligi yetu ni bora. Kwa hiyo tunaweza tukacompete na Uganda. Lakini ligi yetu haiwezi kuwa bora kama the same na ligi ya South Africa, the same na ligi ya Morocco. Kwa hiyo kama tutakutana na magiant hawa, possibility yetu inashuka ya kufuzu. Lakini I believe kwamba ile morali ambayo imetengenezwa, fighting spirit, na kama mechi itachezwa ya robo nyumbani kwa sababu inachezwa huku Tanzania, it's obvious tunakuwa na room kubwa ya kusonga mbele. Kinachohitajika ni hiyo timu iendelee kuonekana, lakini bila kuogopa. Ndio maana nimetoa mfano mwanzo, tulicheza na Morocco ambayo iko full na hawa wachezaji wetu tukacompete nao. Hatuwezi kuiogopa leo tukicheza na Morocco ambayo ina wachezaji wa nyumbani. Hatuwezi tukaogopa kucheza na Senegal ama tukaogopa kucheza na South Africa, though tunaamini kwamba wanaweza kuwa kwenye ubora. Kwa hiyo alichokitabiri mwalimu, alichokifikiria mwalimu kwamba yes we can, inawezekana, kwa sababu ukiangalia hata Kongo kwa mara ya kwanza 2009 tulivyokwenda walibakiza kombe nyumbani wakiwa na wachezaji wazao. Wakati mwingine spirit iliwabeba zaidi na ule uzawa na kuwa na mashabiki ambao ni wa nyumbani. Kwa hiyo hata sisi inawezekana, lakini tutasubiri tuone ni opponent wa aina gani ambao tunaweza tukakutana nao, kwa sababu bahati nzuri tumeona mashindano yalivyo kwa ujumla. Kuna timu ambazo ni strong ambazo ukibattle nao tukiwaweka kwenye mizania moja na Tanzania, kuna tofauti, unaona wanatuzidi. Lakini football wakati mwingine inahitaji plan zaidi ukiwa unacheza na timu ambayo iko bora. Kwa hiyo kwangu mimi naidai Tanzania kufika final, na nilisema hata kwenye kipindi changu kwamba I see final, twende pale Kenya tukacheze finali. I believe tukicheza final tunaweza tukafanya chochote. Yeah.
Timu yetu ya taifa imeongozwa na makocha mbalimbali wazawa, lakini wengine pia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwenye michuano mikubwa tunamalizaga hatua ya makundi, alama nyingi ambazo tunakuwa tumekusanya ni alama 2 pekee. Chini ya Hemedi Suleiman Morocco, Mtanzania wa kwanza, alama 9 mpaka sasa akiwa na mechi moja mkononi. Kuna haja ya Stars kuamini makocha kutokea hapa hapa nyumbani ili kuifikisha timu yetu kwenye nchi ya ahadi.
Tuna progress, tunasogea, kwa sababu ukifuatilia kuna wakati tunaenda mara ya kwanza hatukutoka na chochote nadhani. Tulivyoenda 2019 tukatoka na moja, unaelewa eh?
Na alama moja.
Baadaye tumekwenda tena kule tukatoka na alama 2 kama sijakosea. Sasa si unaona tunakwenda sasa kwenye local tournament kama haya tunatoka na alama 9 mpaka sasa, ama tukatoka na 12, tunapiga hatua. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano mkubwa tukafika mpaka final. Lakini baadaye pia tukafika kwenye kutafuta kwenda kwenye mashindano makubwa ya AFCON na tutafika huko pia. Kama tuna uwezo, kama kuna uwezekano kama hivi tunavyoona tunaanza kuvuka na alama nyingi, I believe tuna progress, na tuna progress under hawa walimu wazawa sasa. Kwa kumbe walimu hawa wazawa wanatupa kitu ambacho walimu wa kigeni hawajawahi kutupa kwenye mashindano makubwa. Lakini tunakumbuka pia Maximo tulifanya vizuri 2009, tukatolewa kwenye nadhani group stage kama sijakosea, lakini tulikuwa na matokeo mazuri, at least tulikuwa na ile timu ya kina Nsajigwa, timu ilifanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naona wazawa waaminiwe, kwa sababu hawa wazawa wanabeba mambo mengi. Cha kwanza ule utaifa wanatanguliza mbele. Cha pili wanaofahamu wachezaji wetu, tabia zao, kitu ambacho kinaweza kuwa kinawapa wakati mgumu walimu wa kigeni. Na mimi nimpongeze Rais wa TFF Wallace Karia kwa sababu amekuja kuona kwamba no, tunaweza tukawa tunawalipa walimu wa kigeni fedha nyingi, wanakuja bado hatufanikiwi. Twende na wazao ambao tusipokuwa hata na pesa wataelewa kwamba sasa hivi pesa hakuna, lakini watapata. Nadhani tu kinachotakiwa ni kuwaboreshia zaidi maslahi, tusiwachukulie kwenye ule uzao. Lakini I believe kwamba wazawa wanaweza kutufikisha pazuri zaidi, na hata kombe la dunia tunaweza tukacheza tukiwa na wazawa.
Yeah.
Hamasa zinaendelea kutolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuna namna hamasa hizi kwa wachezaji wetu wa timu ya taifa inaongeza morali na motisha kuhakikisha kwamba hatumwangushi rais, lakini Watanzania ambao wanatutazama na kutufuatilia.
Mdau namba moja wa michezo ni serikali. Serikali yetu chini ya Mama Samia wamejitoa. Ndio maana leo mashindano yanafanyika. Maanake alikubali kwamba mashindano yatafanyika. Angalia motisha anayofanya leo kwa wachezaji. Ni kama Kenya nimeona rais anaongeza, anafanyaje. Motisha hizi ndio zinawafanya wachezaji wapambane zaidi uwanjani. Waone kama namba moja wa nchi Mheshimiwa Rais ana uchungu wa kutoa fedha zake ambazo pengine si angesema akaelekeze kwenye miradi mingine, anawapa wachezaji. Kwa hiyo inaongeza na tuwapongeze pia. Serikali inafanya kazi nzuri na kazi kubwa, na hii ni kama wake up call kuelekea kwenye AFCON yenyewe ya 2027 ambayo sisi tutakuwa waandaaji. Kwa hiyo kutoa kwao fedha inachagiza ushindi unaopatikana, na tunatakiwa tufanye vizuri ili Mheshimiwa Rais aweze kuona, serikali ione umuhimu wa sisi kuandaa mashindano, na kufanya kwetu vizuri itawapa pia nguvu kwenda kutoa zaidi kwenye AFCON. Hapa bingwa wa CHAN ni bilioni 1. Je, tukichukua AFCON anaweza kusema bilioni 10, bilioni 3, bilioni 5. Kwa hiyo hiyo ndio itampa kwa nini afikirie tena kutoa zaidi ya bilioni kwenye AFCON? Ni kwa sababu tutakuwa tumefanya vizuri kwenye CHAN. Kwa hiyo kwangu mimi motisha inayotolewa na serikali fantastic.
Tuzungumzie kidogo vilabu vyetu vikubwa hapa nchini Tanzania, namaanisha Simba na Yanga, ambapo Agasti 9 tuliona ile draw ya kuelekea kwenye michuano ya kimataifa msimu wa 2025 2026. Wananchi Young Africans wao wameangukia kwa Wiliete Benguela ya kutokea nchini Angola, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wao wameangukia pale nchini Botswana kwenye timu ya Gaborone United kama nitakuwa niko sahihi. Ni wapinzani wa aina gani ukilinganisha na Simba na Yanga kutokea hapa nchini Tanzania?
Of course unajua mashindano ni mashindano. Nitakuwa muongo kwa sababu sijawafuatilia kwa karibu sana hawa wapinzani wao, lakini baada ya ile draw nilikuwa nawaangalia, sio timu mbaya, lakini mimi bado naamini sio timu za kushindana na Simba na Yanga hasa kwenye hatua za awali.
Ukiwa na maana gani?
Competition imekuwa kubwa sana kuanzia ligi yetu na aina ya usajili ambao Simba na Yanga wanafanya, lakini kumbuka hizi ni timu ambazo zime develop kwa kiwango kikubwa sana ndani ya hii miaka 5 6 iliyopita. Leo unaona Simba wanashika nafasi ya 5, sio? Yes, wako si nafasi ya 5 ya 8 hapa, wako ndani ya 10 bora. Hiyo timu wanaenda kucheza nao kutoka Gaborone huko Botswana, hawako hata kwenye 10 bora. Kwa hiyo unaona kabisa wanacheza na timu ambayo iko chini, lakini Simba wametoka kucheza final ya Confederation Cup. Hakuna timu ya Botswana ambayo imefika katika hatua ya juu kama hii ambayo Simba wamefikia. The same na Yanga walicheza final, Yanga wamefika nusu final ya kwenye kota ya michuano mikubwa, kucheza pia finali.
Waliwahi kucheza pia fainali.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye level ya ushindani, klabu za Tanzania currently zinatazamwa na yale majiant wakubwa watano wa Afrika. Leo South Africa wakipangwa na timu ya Tanzania wanajifikiria. Leo Misri wakipangwa na timu ya Tanzania wanajifikiria. Hakuna easy win. Sasa timu ya Botswana, kwa kwangu mimi nadhani bado hawapaswi kuzi underrate kwa sababu wamewahi kukutana na surprise ya namna hiyo, lakini tunaona miaka ya karibuni hapa, siku za karibuni, hizi timu zinazotoka kwenye mataifa ya kawaida ya kiushindani kwenye soka hazijawahi kuwa tishio sana dhidi ya Simba na Yanga. Obvious wanachoweza kufanya ni kupunguza idadi ya wao kufungwa magoli, lakini I believe kwa usajili ambao Simba unaona wamefanya, usajili ambao Yanga wamefanya, top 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 ambao wamefanya, ufikiri kama klabu inafikiria au klabu inakwenda kwenye hatua ya awali, hatua ya kwanza inatolewa, manake haiwezi, sidhani kama inaweza, though football inawezekana, lakini bado vilabu ambavyo vimepangwa na Simba na Yanga, kwa sababu pia hata kupangwa kwao wanaangalia pots zile, namna ambavyo mme collect alama, namna ambavyo mnafanya.
Ndio.
Kwa hiyo Simba na Yanga wamepata vibonde, mimi nasema sasa wakitolewa na vibonde na wao tutawacategorize kama vibonde, lakini I don't believe kama kuna timu ya Botswana inaweza kuja kuichallenge Simba currently kutokana na vision na kile ambacho wamekuwa wakifanya miaka 5 6 mtawaliwa ama mfululizo kwenye mashindano ya kimataifa.
Vibonde. Okay. Simba tumezoea kuiona ikianzia hatua ya pili, lakini raundi hiyo wanakwenda kuanza hatua ya awali kama ambavyo watani Young Africans walianzia msimu uliopita. Kuna shabiki ambaye anajiuliza kwa nini imekuwa sasa hivi Simba anaanzia huko?
Unajua pia mabadiliko haya yamekuwepo, CAF wamekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara, lakini pia ongezeko la timu. Kwa hiyo timu zinapokuwa nyingi, na ukiangalia safari hii timu ambazo zinaanza kwenye hatua ya makundi ni timu mbili tu.
Za Ahly pamoja na Mamelodi, maanake kuna kitu kimeongezeka, idadi ya nchi pia ya na timu ambazo zinakusanya point na ushiriki wa timu. Kwa hiyo lazima timu zinakuwa nyingi, wengine waanze kupunguzwa. Hii haimaanishi tu kwamba timu imefanya vibaya. Collectively walikuwa na matokeo mazuri, lakini bado Simba na Yanga hawajafika kwenye ile level ambayo wamefikia Ahly pamoja na Mamelodi kwenye kufika final. Umeona hata Pyramids na nini, lakini kwa sababu ya wingi wa timu lazima timu zingine zilazimike kuanza kwenye preliminary round, at least waweze kupunguza idadi ile, alafu watu, kwa sababu sasa hivi ukicheza mechi home and away, mechi moja tayari umetoka kwenye hatua hiyo unaingia hatua ya kwanza, then unaingia kwenye makundi. Kwa hiyo bado huoni utofauti sana. Sana sana walikuwa wanaanza kwenye hatua ya pili ama hatua ya kwanza, unacheza mechi yako moja, ukimaliza unaingia kwenye hatua ya makundi. Current unaenda kucheza mechi mbili kwa maana ya home and away na mechi nyingine baada ya hapo ambayo ni raundi ya kwanza. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa wale ambao hawafahamu, ni kwa sababu ya ongezeko pia ya timu nyingi kutoka kwenye mataifa mengine, na hii ni kutokana na collection ya alama ambazo wamekuwa wakizipata, kwa sababu kila mwaka kuna ongezeko. Kuna nchi sasa zinatoa timu nne zinazokwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa hawa wanafanyaje? Lazima wao wanapunguzwa, timu zinakuwa nyingi. Kila timu ukisubiri ianze kwenye hatua ya makundi, kuna timu watakosa kulingana na upangaji wa pots, watakosa watu wa kucheza nao. Kwa hiyo inawalazimu CAF waweze kupunguza pia idadi ya timu kuanza kwenye hatua ya makundi, lakini at least zile timu zenye ubora waanze na timu ambazo ni weak, hawazikuweza kuwa na collection nzuri za points kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay. Azam FC na wao wako kombe la shirikisho pamoja na Singida Black Stars, lakini msimu uliopita mapema tu Azam waliaga michuano ya shirikisho barani Afrika. Kuelekea msimu huu na sajili ambazo zinaendelea kufanyika, unatamani kuona kitu gani cha utofauti kwao ili kuhakikisha walau basi wanafika hatua ya robo fainali hata nusu fainali?
They are serious. Unaona wamemleta mwalimu mwenye profile kubwa, wamembakiza Fei kwenye timu, wakina Kanute wamekuja. Azam sijawahi kuwa na mashaka na aina ya usajili wanazofanya. Sasa kuwazungumzia Azam inakuwa ngumu kwa sababu uelewi wanakuja na plani ya namna gani, lakini kwa namna ambavyo Azam wamefanya usajili msimu huu, wameboresha technical staff yao, sifikiri kama Azam wanaweza kutolewa mapema. Wasiwasi wangu ni consistency yao, kitu pekee ambacho Azam hawana. Wanaweza kukupa mechi moja nzuri, wakafika kwenye hatua ya makundi wasikupe mechi nzuri, lakini kusema ule ukweli, unaona Azam ni nzuri sana, wameboresha, wamechanganya wachezaji, wakina Himidi wamerudi, wamekuwa na experienced players, wameongeza na wachezaji ambao ni young talent players. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye makaratasi unaiona, yani Azam ni kama kubeti. Unapobeti unapanga timu unaona kama kuna hela. Mechi zikianza kuchezwa hauli. So tuwape muda, lakini kwangu mimi Ibenge anakuja akiwa kwenye timu bora yenye facilities na yeye ana ubora, anahitaji kuweka record, hahitaji kutolewa mapema. Umeona timu yake aliyokuwa nayo Hilal inafanya vizuri mpaka kwenye hatua nzuri. Sasa kwa nini mwalimu kama huyu afikirie kwamba akifika tu kwenye mechi ya kwanza atolewe? Ya, kwa hiyo nadhani atakuwa na plan, wamekaa na uongozi wana plan vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Azam nawaweka kwenye hatua nzuri ya msimu huu kwamba watafika makundi ambao wamekuwa wakistruggle kufika, watafika makundi. Wasiwasi sasa ni je, baada ya kufika makundi nini kitafuata?
Nini kitafuata? Kwa Miguel Angelo Gamondi ambaye amewahi kuhudumu kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, hivi sasa akiwa pale kwenye benchi la ufundi la Singida Black Stars, wamelamba dume kuelekea michuano ya kimataifa, kwa maana pia na uzoefu huko.
Nadhani wao wanahitaji tuwape muda. Wao nitawapa muda. Siwezi kuwapa nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Unajua wakati mwingine kwenye mashindano ya kimataifa sio tu uwe na wachezaji wazuri. You need to have experience ya viongozi, lakini unahitaji kuwa na experience ya hayo mashindano. Inawezekana hao wachezaji wameshawahi kucheza hayo mashindano, lakini collectively kama team mnakwenda na watu gani, mnavuka vipi? Kwa sababu unahitaji kufanya survey ya kutosha kwenye bara la Afrika kujua mashindano haya yanachezwa katika mitazamo ya namna gani. Yes, umejipanga vipi? Lakini wanaweza wakavuka hatua ya awali kwa sababu pia wanacheza dhidi ya timu ambayo ukiwaweka kwenye ubora inaweza isiwe the same na wao, lakini si watabiri makubwa sana. Nadhani wanahitaji muda kuzoea hiyo situation. For the first time wanakuja kwenye mashindano, unahitaji kukaribishwa kwenye mashindano. Wakifanya vizuri itakuwa ni jambo zuri, lakini mimi siwapi nafasi kwa sababu unatakiwa uende uone mambo yanavyokwenda. Hawana shida ya kifedha, lakini mashindano hawana experience nayo, unaona. Na hata wakivuka tu hiyo wakiingia kwenye makundi, unaweza kukuta kwenye makundi wana struggle, hasa zile home and away matches, kwa sababu bado wanahitaji kuona ugumu wa mashindano na wajifunze mashindano yanachezwa katika mtazamo wa aina gani. Leo Simba na Yanga ambao wanapambana kufanya hapa vizuri, sio wameanza kushiriki hiyo miaka 5, wana miaka zaidi ya 20 wanacheza mashindano ya kimataifa. Walikuwa wanafika wanarudi, wanafika wanarudi, lakini they had a good team. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa wakati mwingine sio kuwa na good players, Unahitaji kuwa na viongozi wenye uzoefu, unahitaji kujua unazichezaje, ratiba zako unazipangaje na atmosphere yake na vitu kama hivyo.
Mimi nakushukuru sana Juma Ayo.
Asante na karibu tena.
Mtazamaji wa Manara TV, Juma Ayo tumezungumza naye hapa. Kubwa ni kuhusiana na timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ambayo ipo kwenye michuano ya CHAN na tayari wametanguliza miguu kwenye hatua inayofuata ya robo fainali wakiwa na alama 9 pamoja na mchezo mmoja mkononi. Mbali na hilo pia tumezungumzia kuhusiana na timu 4 ambazo zitatuwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, Simba na Yanga, ligi ya mabingwa barani Afrika, Singida Black Stars pamoja na Azam FC kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike Manara TV. Mimi ni Umu Mdoe, asante.